Kwa Msisi kilomita 25. Kwa Msisi ndio sehemu pekee yanapatikana wa shilingi 1000, 2000, 3000, 5000, ndio hivyo. Kwa Msisi ndo kwa wataalamu wanapopatikana wataalamu. Watu wengi wa maofisini, wanashukaga hapa, watu wa maofisini wakiwa na Nurdin Selemani na mabriefcase yao, watu wa maana kabisa. Alafu wanaingia hiyo kwa Msisi. Kwa Msisi huko utoke, hata uwe nani hauwezi kutoka, hauna ongopa bwana. Ni kweli kabisa eh? Hapa ni Mkata. Naweza kwa Bushe, Bushe kapigwa kichwa, alilazwa Muhimbili siku mbili mfululizo. Na mfata Tanga kwenda kumuuliza kile kichwa na yule mkongomani wa Simba alianguka chini, ananiambia amevimba kwelikweli. Kwa hiyo namfuata Tanga Bushe kwenda kumuuliza umevimba, kumwangalia amevimba? Maki alivyolala kama kapigwa risasi kile kichwa. Lakini ukiondoa hivyo, Kapteni Mbeya, kapteni anataka refa atoe kadi nyekundu tu muda wote. Niko Mkata pana kula mbuzi. Nikitoka kula mbuzi hapa naifuata hiyo kilomita 25 ilipo kwa Msisi. Filipo naenda kukutengeneza Filipo. Filipo naenda kukutengeneza kwa Msisi. Filipo jambo unalo. Bana, niko na Bushe. Fundi wa ila ndo anakera kuliko unavyojua wewe. Yaani anakera kuliko unavyojua wewe. Lakini nafikiri ni maradhi ya mafundi. Mafundi ndo wako hivi. Nitajaribu kuwafuata wanasaikolojia waweze kunielewesha kwa nini mafundi wote wasumbufu. Anajua mpira hatari. Kuna kipindi Yanga Afrika hude ndo umewatoka Yanga Afrika. Ilikuwa hivi wamalize. Sielewi kilichotokezea. Simba Sports na huyu
Dakika mbili takriban za moto, dakika za muhimu, point 3. Issa Abushehe, Issa anamegea pande Abdul Sob, cheza Aishi Salum Manula. Dakika za bora point 3 au dakika za muhimu point 3. Jackson Shiga Kataga, Issa Abushehe, Mtenje Albano, mido ya soka. Mtenje Albano alikontrol boli, Dilunga akamkwatua na Rafael Ikambi. Mwamuzi anasema ni foul. Mtenje Albano, Mtenje anaamua kuondoka mwenyewe. Mtenje Albano ndani ya penalty area, yeye Inonga. Refa anasema ni goal kick. Alikuwa anajaribu kwenda Mtenje Albano Ijumaa, kapteni wa Coastal Union wa Gosi wa Kaya.
Kapteni, nakukubali. Mimi sijawahi kufanya program na mtu asiyejua. Sawa bwana? Kapteni, unafanya sana kazi. Nakuombea kwa Mwenyezi Mungu,
Amina inshallah.
Mungu akuzidishie. Nafikiri mpaka umepewa captain maana yake ni kwamba kwenye swala la discipline uko fresh. Pamoja nikujuze leo mtazamaji wa Soka Kijiweni, hiki kijiwe tu hapa Majungu, hapa tunazungumza Majungu. Lakini majungu ya kujenga. Katika timu za Tanzania watu wanaoteseka ni makapteni. Hawa majanga yote ni hawa. Ulishawahi kujutia why nimekuwa kapteni?
Kwa majanga. Sio wewe. Makapteni wote wa Tanzania. Hamna kapteni mwenye raha.
Yeah, of course.
Wewe hujawahi kujutia why nimekuwa kapteni? Kwa sababu kapteni nafikiri Xavier, kapteni si ndio kama HR au ni kama HR nafikiri yupo katikati ya mwajiri na wachezaji. Ya ni kama ya HR. Kama nimekosea nafikiri tutaeleweshana huko mbele. Sasa ukiwa katikati ya mwajiri mwajiriwa, alafu kwa mpira wa bongo
Kazi. Na kazi kubwa sana.
Manake waajiriwa wakuletea wewe, wewe wanatakiwa ufikishe wapi, na wale wa kule kuna majibu wanakupa wewe, walete nani waajiriwa. Lakini yale majibu ya kule nayo sometime haya nikiafikisha kwa wanangu huu msala.
Inakuwaje? Yayusho.
Kwa hiyo kuna kipindi majibu ya kule huku hayafiki na majibu ya huku kule saa nyingine hayaendi.
Na bora kuna muda mwingine unakuwa unazima simu. Anasumbua mtu akupigia simu, bwana vipi majibu yetu? Upatikani siku mbili.
Jamani, hakuna watu wanaoteka kama HR.
Sio tabu.
Hao ni HR. Kwa sisi waajiriwa kuna mtu anaitwa HR. Lakini tuachane haya maswala. Kapteni wewe katika watu wa Mbeya. Yaani wewe ndio Mbeya wa kwanza, angalia
No time to waste. Ni foul. Captain Bocco amecheza. Yuko chini Hans Masud.
Bana, kwa nini makapteni mnakuwa wa Mbeya sana? Bana, Messi anaongea na simu, tujue anaongea na nani kwa?
Naongea na mama bwana.
Mama kweli?
Eh, naongea na mamangu.
Au bi harusi?
Baba.
Makapteni, kwa nini nyinyi ni wa Mbeya sana? Yaani wako makapteni ambao songi songi Kikongo, mtu mwenye parani anaitwa songi songi, Mbeya Mbeya, songi songi. Why nyinyi kuna makapteni John Bocco nafikiri wewe yani ikitokea faulu tu ushafika, iwe ya timu yako, nafikiri ni moja kati ya majukumu yako unayofanya kisahihi, iwe ya timu yako, iwe ya timu hii.
Yes.
Mechi ya Azam na Coast, midfield wa Azam Bryson, sijui anaitwa Banyanya,
Banyana, Banyana, MC Messi, Banyana.
si jina la Kizuru kabisa.
Banyana. Bryson, unajua ya Bryson.
Banyanya, sio jina lake hilo, kabadilisha jina.
Banyana.
Banyana, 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 akigusa tu kapteni kafika. Kwa nini yani ilikuwa ndo mtu ambaye anawasumbueni au ni nini? Why unalazimisha apewe kadi? Kwa nini unamwambia refa huyu mara ya pili, mara ya pili, mara ya tatu, yaani mwisho refa kwa muhesabie sasa. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Why? We ni nani?
Kwa sababu kwanza alinichezea rafu ya kwanza. Akapiga filimbi fresh mchezo. Tukaendelea tena, akaja akacheza tena rafu ya pili. Kwa hiyo maana nakuja nikamfuata mwamuzi, nikamwambia mwamuzi, kacheza rafu ya kwanza, hii ya pili anacheza, kwani mpigaji? Mimi ndo hicho nilikuwa nalalamika. Akaja akacheza na ya tatu. Kwa hiyo nikamwambia mwamuzi, kacheza ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwani umpigaji? Kuna watu wakicheza faulu moja wanapewa kadi.
Kwa nini wewe refa, kwa nini umwambie refa?
Niambia refa kwa sababu
Unamfundisha kazi refa na maana au?
hapana, alikuwa kashapiga filimbi.
Yaani refa yeye kwani hajui kama wewe anastahili kadi?
Hajampa. Alicheza ya kwanza hajampa.
Kwani kila rafu ni kadi?
Inategemea na rafu yenyewe sasa. Sababu alicheza rafu mbaya.
Sasa ina maana rafu mbaya refa yeye hajui mpaka wewe umwambie refa hii ni rafu mbaya.
Alafu babu ushazungumza kwa kapteni, lazima umuini refa, lazima usaidie timu yako kidogo, ndio.
John Bocco.
Lance.
Mwanangu John na kisauti chake kile. Angalia kapteni wa Simba sasa, mwangalie kapteni wa Simba John Raphael Bocco Adebayo, mwanangu sana huyu na kisauti chake.
Ah, jamani. We
Hebu mwangalie anapohangaika na refa hapo, mwangalie John. Kwa hiyo John kiboko.
Bocco na muini wewe. Bocco na muini refa wewe. Wa haki lillahi.
Nakwambia ukweli. Yule brother wangu anamuita.
Teka vika boko.
Wewe, yani dakika hii filimbi ikishalia. Refa. Refa. Hapo unajua anavyoonekana pia anaweza ni mpole.
Ndio,
Kwa vile akija pale refa, refa.
Joni ni mpole lakini.
Yaani hata kama wewe refa utamsikiliza tu. Utamsikiliza.
Kwa hiyo mara nyingi marefa na upole wa Joni alivyo.
Jioni anakera, ni kama mimi ndo refa. Ah, nitataka hiyo mechi Kiboko asicheze kwanza. Ni akae tu nje anakera anasumbua. Refa, refa. Mtu akianguka chini refa.
Lakini kwa hebu angalia kapteni kwanza hapa wa Coast anavyomfuata refa kibabe, kishujaa, alafu angalia kapteni Adebayo Joni anavyomfuata refa. Kweli ni vitu viwili tofauti. Joni ana convince power.
Yes.
Ana convince power ya kumconvince mtu, na ndio maana kapteni yuko sahihi, hayuko sahihi?
Yeah. Mimi naweza sema yuko sahihi.
Yuko sahihi kwa kazi yake, kwa kutimiza majukumu yake.
Ah, yuko sahihi kwa kazi yake.
Ila sasa kwa sababu hayuko kwako anakera.
Yeah. Kwangu mimi anakera sasa sometimes hata mtu hujamgusa.
Hata hiyo Joni atakapopewa kadi.
Ikipigwa filimbi, ai.
Poa,
Akusoma refa vipi?
Anamfuata. Wakati refa anamwambia kwamba Banyanya akafanya sijui mara alikuwa anakujibu.
Yes, alikuwa ananijibu.
Anasemaje?
Alikuwa ananiambia sawa naona.
Basi.
Hivyo alikuwa ananiambia tu sawa naona. Mimi nikamwambia sawa. Ya kwanza ile, la kwanza sijamwambia, ya pili nilimwambia bwana, alafu ya pili akamwambia tu sawa Mtenje naona cheza, akamwambia sawa. Tukaendelea, akaja akamkata mtu ya tatu, hajampa kadi. Akamwambia refa ya kwanza, ya pili, ya tatu, hujampa kadi huyu. Ami Brian Sons namjua Banyana. Banyana mtu wa kazi.
Mtu wa kazi, mtu wa kugonga, mtu wa shoti yule.
Kwa hiyo sasa mtu wa vile ili umuini lazima umtie kwanza kwenye kitabu cha refa.
Jambo la kwanza.
La kwanza.
Hiyo ndo plani.
Ai.
Hiyo ndo plan. Sure.
Yaani ukikutana na mtu ambaye unajua kwanza hapa.
Huyu akila kadi, huyu akila kadi inakuwa tuna pressure.
Ai, sielewi.
Unajua haya.
Kumbe hapa muda huo speed inapungua.
Da, sasa huyu mkataji ashakula kadi inakuwaje? Unaona? Kwa hiyo ndo plan yani.
Kwa hiyo kumbe hiyo ndo plani. Bushe, hebu angalia hili tukio.
Henock Inonga amechezewa foul. Ambia niache bwana, vipi? Namna gani Henock Inonga baada ya kupata bugdha mbele ya Issa Abushehe na akatoa sharubu. Mwamuzi anasubiriwa pale. Thierry Timana aliushika mpira akavutwa jezi, kaambia vipi bwana, kampa kichwa, kamtia kichwa. Henock Inonga amehamaki kweli kweli. Issa alianza kumvuta, mwamuzi anasema bwana njoo hapo umeme. One love, one love. Henock Inonga Baka anasema sawa. Henock Inonga Baka straight red card.
Hiki ni kichwa umepigwa. Mbona sioni hapa alama yoyote?
Na pamepungua barafu.
Oh, eti sijaenda hospitali mama.
Kile kichwa cha yule mkongo alivimba hapa.
Alivimba huyo.
Kimeingia kile. Wewe unaweza kujidondosha. Hebu jidondosha.
Kapteni ameweka barafu.
Nimeweka barafu, ameweka barafu.
Kichwa kimeingia kile.
Kaweka barafu kambili.
Baki dokta alikuja pale. Sasa dokta alimtibu nini?
Hebu
Yaani kichwa kabisa.
Simuona pa.
Wewe Muislamu.
kweli. Na zile last nasi ziliingia kichwani kidogo.
Sasa wewe refa, kwa hiyo refa muongo.
Ng'ombe yuko la kumuinieleza.
Refa muongo.
Nilicheka. Nilicheka uligaragara kama umepigwa risasi. Hii bali wazazi waongo jamani. La. Lakini aligusa. No, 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 chief tuongee.
Yani kanigusa.
Aligusa kidogo. Na wewe nafikiri timing yako ulikuwa unasubiri tu akuguse tu gale gale.
Sure. For sure. Kwa sababu alikuwa tayari asha panic, temper ilikuwa ipo juu, afu akiangalia draw mpaka
Tempa kisha panic tayari. Sababu nafikiri ili tukio ni baada ya tukio la dogo anaitwa nani yule?
Beni.
Alonikera Beni. Baada ya tukio la Beni ndio tukio hili, ndio yalifuatana hapa.
Haikukaa muda mrefu.
Kwa nini ulimvuta wewe?
Unajua bwana,
Maana wewe umemvuta ujue.
ni kweli mimi nilianza kumvuta. Na sababu ya kumvuta ujue, ule alikuwa kashachukua mpira anataka afanyaje? Ashambulie. Si unajua?
Alafu kwa mimi nikaona ngoja nimvute ili nifanyaje? Nimpunguze ili kwamba
Kasani wini. Yaani mimi amesha, yaani kwenye mpira, ngoja basi, ngoja niwaambie hawa mabwana, maki hawa bwana si hawaelewi. Niachie mimi sasa niwaeleweshe, maki hawa hawaelewi. Kwenye mpira iko hivi. Mabwana sisi tumewapa dhamana ya kucheza mpira. Sisi washabiki tunataka mambo mema tu, maovu hatuyataki. Kwanza haiwezekaniki. Lazima kuna mabaya wanayafanya. Kwa hiyo wewe mshabiki unatakiwa uchukue mabaya, uchukue na mema. Kwenye mabaya sasa, mtu akishakuwini, ili madhara makubwa yasitokee kule mbele, unatakiwa umalizane huku. Ninachozungumza hapa ni issue ya Geita na Yanga. Angalia huyu fullback Deo, ilibidi amalizane na Yakuba wapi? Hapo mwanzo. Hebu mwangalie hapo. Ilibidi Yakuba amalizane naye hapo. Huku juu hakuna madhara, kamwacha Yakuba kaingia ndani akaenda kutoa V, Morocco kaweka. Kwa hiyo yani bwana Bushe anachofanya yeye Bushe kwamba huyu yule jamaa asiende kuleta nini?
Madhara.
Madhara makubwa, bora hili.
Afu pressure ilikuwa kubwa, afu wao walikuwa wanataka matokeo. Kwa hiyo nikaona ngoja huku huku nimpoze.
Mtu akakutia mbichwa ule.
Afu kama umechunguza alianza na hii.
Piga kipe.
Alikupa pale?
Hajanipata ila nilikuwa mbali.
Lakini alipeleka.
Alianza na hii.
Afu yule aliwaka sana. Ile mechi yule alikuwa wa moto. Na nyinyi mlikuwa mshajua, kwa hiyo mkamnamlia timing yeye tu.
Ya.
Bushe, nilicheka mimi nilikaa kwenye TV nimescope uwanjani. Nilicheka ulipokuwa garagara.
Alafu dakika mbili.
Ah, umesimama.
Patrick Apan Enoch amechezewa foul, watatoana roho ya Rabi. Wanalalamika kweli kweli kwamba vipi Jacob yuko chini. Jacob Junior
Safari.
Beni alimwini yule jamaa.
Ndio.
Lakini baadaye yule mkongo akauwini ule mpira, lakini kwenye mazingira fulani kwenye line huku wakaanguka. Wanavyoanguka Beni kama mguu wake kama vile na kama vile aliupeleka kidogo. Kwa hiyo pale kwa kuna majibizano. Kwa hiyo ilikuwa ni faulo. Faulo ile inaenda wapi? Inakuja kwenu. Mama rudi nyuma la kupiga Beni akafanya pop.
alienda kuanguka nje ya uwanja, anaonyeshwa kadi ya njano, kadi ya pili ya njano, kadi nyekundu. Benedicta ameonyeshwa kadi ya pili ya njano, hatimaye red card.
Tukio lake la kijinga sio la kijinga.
Ni tukio ambalo yani alikupendeza, lakini na imani angekumbuka kama nina kadi asingefanya hiyo tukio.
Kwa hiyo mashabiki wa Coastal watulie.
Sisi ni binadamu tunateleza. Si binadamu. Unajua
Tulieni tufanye kazi. Mmetupa dhamana, tuacheni.
Au muda wa kazi babu.
Ha?
kila kitu kitakuwa sawa.
Muda huu sio muda wa nani tena kelele kelele, muda wa kazi.
Ndio kwanza mechi ya ngapi ya?
Kiwanja kibaya chenye pichi mbaya. Pitch, nazungumzia pitch mbaya kwenye viwanja vyote. Mbona mnanitolea macho? Haya macho mlionitolea ndio hivyo hivyo. Sababu mimi nafanya research.
Tutakusikiliza kwa makini, tutakusikiliza kwa makini.
Mimi nafanya research.
Ndio.
Mimi yote si wanangu.
Ya upo sahihi, uko sahihi, tutakusikiliza kwa
Ndio.
Cha kwanza ni Mkwakwani.
makini. Mkwakwani.
Pichi ya kwanza mbaya.
Kwa mkokwani umeenda umeiona?
Mimi naongea na watu.
Wewe Mkwakwani msimu unasema msimu gani yani ndio kichwa yako?
Mimi sasa hivi sijakuja kuangalia pale.
Sasa hizo si zilipendwa.
Maana kigumu sana. Haya wewe niambie pichi mbaya kwenye viwanja vyote vya ligi kuu.
Simba.
Pichi mbaya. Messi unajua? Pichi mbaya.
Mimi naijua ila sisemi.
Mnongoneza.
Njoo.
Ngoja, ngoja.
Sama shamba la ng'ombe lile.
Wajua sio watu wa Tanga, usikia? Wajua sio watu wa Tanga.
Bana, Mabatini ndo pichi mbaya kuliko pichi yoyote Tanzania. Lakini kwa research zangu mimi ni Mkwakwani. Hapana. Tunavyosema ndo inabidi warekebishe.
Mabatini kweli. Mkwakwani ni uwanja mzuri.
Mkwakwani mzuri.
Mzuri, serious.
Uwanja wetu si mzuri.
Lakini wanasema mgumu, wanaumia sana nani?
Nenda kauangalie sasa hivi.
Mgumu.
Yaani mechi tatu pale enka lazima mguu lazima mgumu sana.
Nani kasema hivyo? Nani?
Nani bwana anasema hivyo?
Nani kasema hivyo?
Kapteni, mimi niliongea na kapteni
Labda wanakuja
Captain nani?
Joni.
Kibacha.
tu wana Boko. Ah! Boko Boko. Boko hadi kwenye picha analalamika. Yaani kwa refa hadi kwenye picha. Ah, jamani brother.
Wale mimi niliongea nao nikamwambia katibu badilisheni basi hata kutengeneza pichi. Wakaniambia turekebishe mtufunge. Kwa hiyo kumbe ile pichi wao ni defense.
Unajua mpira wetu wa Bongo bwana, kwa mpira wetu wa Bongo bwana. Umeona kwa swala zima la viwanja. Kila mtu wana advantage ya kile kiwanja ambacho wanakimiliki. Wanajua wenyewe.
Wanajua.
Kwamba bwana kiwanja labda sio kizuri. Yes, tumekizoea. Wanakuja je mtu watu kama Simba unajua wamezoea kucheza kwenye viwanja labda vizuri, sio? Kwa akija Mabwani pale.
Na kiwanja kizuri Tanzania ni kiwanja gani?
Kiwanja Tanzania, sijajua bana kiwanja chetu babangu.
Kitu mtoa Benjamini
Kipo Chamazi kile.
Chamanzi.
Kiwanja kizuri. Na kiwanja
Karatu nyinyi hamjafika bado?
Karatu.
Wanakisifia.
Karatu Arusha. Si ndio? Arusha tumefika.
Wanakisifia.
Kizuri kile.
Nzuri sana.
Kizuri eh?
Kile kizuri.
Ushawahi kucheza?
Mimi nimefika maisha
Hata Kirumba.
Ile ni majani yenyewe.
kucheza pale. Kirumba majani yenyewe.
Majani yenyewe.
Kwenye timu ya Coast nani asipokuwepo safari inakuwa ngumu?
Asipokuwepo yani uongozi, asipokuwepo kwenye basi.
Kwenye basi. Kuna Kantalila.
Wa kwanza huyu hapa.
Mimi naweza nika
Ana kera huyu.
Haiwezekani ba.
Huyu hapa.
Dilunga Hassan, Mtenje Albano, mido ya soka Mtenje Albano alikontrol boli, Dilunga akamkwatua na Rafael Ikambi. Mwamuzi anasema ni foul.
Alikiba hayupo tena Coast. Kivipi? Yaani kaachwa au majukumu yake, bana majukumu yake mengi.
Alikiba aliwepo Coast kwanza kwa mkataba. Yule kaja kama mchezaji.
Kama mchezaji
Mchezaji. Au sio bwana? Mdhamini.
mchezaji mshua.
Mdhamini afu mdhamini.
Afu mdhamini vile vile.
Afu mdhamini. Sema mkataba wake ulivyoisha.
Mimi najua. Namjua.
Nasikia mkataba ulivyoisha. Na akahamisha na jeshi.
Na mimi natamani naamini sasa hivi Kiba natamani arudi. Naamini.
Wewe unataka ujue kwa mambo yako.
Hamna, hamna. Hamna.
Kabla ligi haijaanza.
Alikuwa uwanjani mechi.
Kabla ligi haijaanza, ilikuwa haijaanza juzi kuna mashindano ya Ndondo Cup yale. Nimecheza naye timu moja yule jamaa. Hatari. Kiba anajua asipokuwepo Kiba sisi tupate ushindi.
Ndio kama uko timu gani?
Tabata All Star.
Tabata All Star ya.
Atufagilie Tabata na kauli yao atufagilie.
Mlifungwa lakini.
Wewe tulishinda bana. Tumeingia mpaka finali, ubingwa hatujachukua.
Mlichukua ubingwa? Butu. Patrick Nyembela. Patrick na rekodi SOKA Kijiweni, na hapa niko na Bushe. Niko Tanga.
Uko na nani?
Nimekuweka loudspeaker. Nataka umuulize swali Bushe, mechi ya Simba. Alipigwa kichwa na beki akagaragara kama kapigwa risasi. Hebu naomba umuulize swali Patrick Nyembela. Patrick huyu ni mtangazaji Patrick Nyembela mkubwa sana. Mwanangu amenipigia simu. Muulize swali hapa nakusikiliza.
Abushe mzima kijana.
Niko poa tu, sijui wewe hali yako.
Uko vizuri? Changamka mwanangu, mbona unaongea kama vile uko soka kijiweni?
Niko poa niambie.
Poa namna gani?
Fresh tu. Vipi harakati?
Bwana sisi mtoni Ulaya tumezoea kuna kitu kinaitwa headbutt, inaitwa nini? Sasa hebu niambie ulitumia akili gani? Maana yake mara nyingi inahitajika akili ya ziada kuweza kumconvince muamuzi, lakini vile vile kuweza kushusha pressure.
Sawa sawa.
Nini ulichokitumia kwanza kumgasi na mpaka kusababisha akasirike na kufanya kitendo alichokifanya?
Situation iliyotokea pale mimi ndo nilimuanza.
Ndio.
Nilimuanza kwa kumvuta jezi. Lakini reaction aliyoifanya kwanza aligeuka na kama kutaka kunipiga kipepsi, umeona?
Ndio. Ndio.
Lakini uzuri wake nilikuwa niko mbali. After baada ya hapo tukasogeleana, ndo akanipiga kichwa.
Aha.
Kimenipata, ndugu yangu anasema kijanipata.
Kichwa kiliingia kile.
Kimeingia, muulize kapteni wangu anajua.
Eti alivimba, eti alipelekwa hospitali.
Sasa captain alikiona, wewe ulipata nundu, ulipata mchubuko kile kichwa. Maana kama kichwa kama kile huwa kinaacha alama.
Hapana, yani kichwa kama kichwa hakijaacha alama, ila maumivu, unajua.
Bwana ulishe ukweli tu, kwa sababu kitu chochote hata ngumi inaacha nundu. Kama ni kichwa kinapigwa kwa staili ile na kinaingia, lazima alama ibaki.
Ndio.
Mimi sioni alama Patrick, hana alama hapa.
Hamna alama.
Kapteni anasema eti ameweka barafu.
Patrick.
Sasa wewe wetu kwa kweli ni kwamba ulitumia akili ya
Patrick.
Msikize kapteni Patrick.
kwa kitendo kilichotokea, si ndio?
Patrick, captain anaongea hapa.
Nani wewe?
Mtenje.
Vipi?
Safi, msikilize. Huyu bwana akapigwa kichwa, alivimba. Alipelekwa hospitali, alivimba serious, alivimba, alipelekwa hospitali baada tukamweka mabarafu nini kidogo, sasa hivi kapona.
Alivimba.
Hata sasa kumwangalia na kuna sehemu kama kavimba hivi.
Ngoja nikwambieni.
Naam.
Najua Jamali amewapa hiyo kwa sababu anajua mimi wakati nacheza basketball niliwahi kupigwa kichwa nikazimia.
Ehe.
Kichwa cha namna hiyo hiyo nikazimia. Ndio maana akaamua kunipigia mimi kuniuliza. Kichwa cha hivyo hivyo nilizimia. Sasa kichwa kile mimi nakupa hongera kwamba umetumia akili ya ziada.
Henock Inonga amechezewa foul. Ambia niache bwana, vipi? Namna gani Henock Inonga baada ya kupata bugdha mbele ya Issa Abushehe aliushika mpira akavutwa jezi, kaambia vipi bwana, kampa kichwa, kamtia kichwa Henock Inonga, amehamaki kweli kweli. Issa alianza kumvuta, mwamuzi anasema bwana njoo hapo, umeme